Chama kimeweka utaratibu wa kwamba lazima tuchujane ndani. Ikitokea umepata bahati ukapita peke yako, ukachukua fomu peke yako, chama kimeweka utaratibu ili usiwe na kiburi, lazima ukapigiwe kura. Kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu akipata madaraka anabadilika kuanzia tabia, mwenendo na maisha yake na mahusiano binafsi na wala anaowachagua. Ili kumuondolea hiyo hali ni lazima urudishwe kwa watu waliokupa kazi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu hata angenipenda namna gani asingeweza kunipa ubunge. Baba yangu angeweza kuniozesha kama alivyofanya, akalipa mahali ndio, akanipa na shamba la kulima, akamaliza hata akaniachia na nyumba. Lakini hawezi yeye mwenyewe akasema kuanzia leo mwanangu utakuwa mbunge, haiwezekani. Wanaoweza kufanya hivyo ni watu, wananchi wenyewe ndio wenye kazi na ubunge ni wa kwao. Ndio maana miaka 5 hii wakati nafanya kazi nilikuwa kila wakati lazima nirudi kwenu. Na nawaambieni, ukitaka kufanya hii kazi ya watu rudi kwa watu. Maana hii kazi ya watu, kawaone wenye kazi yao. Kwani mlikuwa mnadhani mimi ni mjinga nikienda baada ya muda narudi? Nilikuwa narudi kwa watu. Na ninyi mlivyokuwa wema, nilikuwa nikija mnanipokea vizuri. Nikifika kama hapa nakuta na kwaya zipo. Mmeandaa lini nyimbo maskini hata sijui. Tena nyimbo nyingine mnanisifu mpaka mnapitiliza. Wengine wanasema Doto ni jembe letu. Wewe nimekuwa jembe lini? Ilikuwa miaka 5 ya kazi, lakini kazi ya ushirikiano mzuri. Ninyi wana Uyovu mmeipa heshima CCM. Nimekuja kwenu kuwashukuru sana. Kuwashukuru mno. Kama yuko mbunge aliyefanya kazi kwa raha kabisa ni mimi. Nilifanya kazi kwa raha sana. Ndio maana mnaniona umri umekwenda, lakini sizeeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumbani ukifika wanakutia moyo. Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima. Wazazi wangu wana Bulangwa, ninaomba kura yenu. Na kura kwenye karatasi kutakuwa na jina langu Doto Mashaka Biteko. Kutakuwa na kiboksi cha kwanza kimeandikwa ndio na kiboksi cha pili sitaki kukitaja. Mimi naomba kura moja tu inayoitwa ndio. Leo nimepata maelekezo kutoka kwenye chama niwasilishe jina la wakala kwenye kila kata. Mimi nimeambia mawakala wangu mimi watakuwa wao hawa hawa. Mko tayari kuwa mawakala wangu? Nione mikono wale ambao wanasema tutakuwa mawakala wako. Ah, afadhali. Mimi wakala wangu ni nyie, kwa sababu ubunge ni wenu, mnaamua mumpe nani. Wale wanaoleta mawakala ni wale ambao wanakuja kuwaomba kura halafu wana mashaka na nyie. Mimi sina mashaka na nyie.
Kuna mtu ana swali kwa mgombea? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Sasa naomba mturuhusu twende Runzewe Magharibi. Asanteni sana.